Walimu na benchi lote la ufundi, mashujaa wetu wote, vijana wetu wa Serengeti Boys, naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya Watanzania wote kuwakaribisha nyumbani kwa moyo mkunjufu, kwa furaha, nyie mashujaa wetu wa Serengeti Boys. Nimekuja kuwapokea kule ndani kwenye ndege, mmeinamisha vichwa, nimesikitika sana. Kiongozi wenu wa msafara ameinamisha kichwa, walimu hawana raha. Mimi naelewa mlikwenda kule na moyo wa kuiwakilisha nchi na moyo wa ushindi, lakini mimi naomba niwaambie vijana wangu, mmeshinda. Watanzania wanawachukulia mmeshinda. Mlipokuwa Gaboni, mimi nilituma ujumbe kwamba wafikishie vijana wangu ujumbe huu na walimu wote kwamba mnapokuwa uwanjani msifikiri mko peke yenu, mwelewe mnasindikizwa na baraka za mamilioni wa Tanzania wote. Na kweli mlifanya kazi nzuri sana. Mimi ninalowaambia ndo fikra, ndo mawazo, ndo jinsi Watanzania wote wanavyowaona. Mlijituma sana kwa uzalendo, mlipigana vijana wangu vizuri kabisa kwa ari ya hali ya juu, na vile vile kupita timu zote kwa weledi ambao naweza kusema sasa hivi imezaliwa football made in Tanzania. Ni gonga safi bila kutumia maguvu mamisuli, bila mpango. Tumekuja kupoteza kwenye mchezo ambao hata timu yenyewe weledi kidogo, nguvu nyingi sana, goli lenyewe tata. Lakini naposema asiyekubali kushindwa si mshindani. Vijana wangu, ingieni nyumbani kwenu Tanzania kifua mbele. Ndio maana nimesema leo naacha bunge, namuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu aniruhusu, kaniruhusu. Tumeendesha gari usiku kucha kuja hapa nije kuhakikishia kwamba vijana wetu, nyie ni mashujaa wetu. Tuna sababu ya kuwachukulia nyie ni mashujaa wetu. Tumekaa nje ya mashindano ya AFCON kwa miaka 37. Hakuna timu iliyotuwakilisha ngazi hiyo. Nyie ndio wa kwanza na mmetoka pale kifua mbele. Defending champions Mali wametoka pale wamechanganyikiwa. Akatimu wapi? Mmeingia na Angola wametoka ulimi nje. Na wengine tu sijui. Basi ulikuwa upepo kwao umekaa vizuri. Msisononeke, mtatuangusha kwa sababu mwisho wa mashindano haya ndio mwanzo wa kujiandaa. Tunawategemea Serengeti Boys. Na nyie sasa ndio mmekuwa ndio nyie Ngorongoro Heroes wetu wa under 20. Maandalizi kama nilivyosema mkurugenzi, tunaanza mwezi Aprili. Tunaanza sasa ndio maandalizi. Michuano ya michujo tunaanza mwezi Aprili. Hatuna muda wa kupoteza. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tu kwamba vijana wetu tunawaweka sembe sawa sawa, msuli unazidi kuongezea. Nyie mko kwenye umri wa kukua, kuongeza vimisuli hivyo ili mwaka kesho mtuwakilishe vizuri. Niwahakikishie, nimeongea na walimu wa wadogo zenu wa under 15 walioko Mwanza, nao wanajisikia fahari kweli kweli, wanajisikia fahari kuachiwa jina la kaka zao ambao wameacha rekodi iliyotukuka. Tuna Serengeti Boys kule, tuna Ngorongoro Heroes hapa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, tunafurahi kuwaona. Kwa hiyo karibuni nyumbani, mmetuwakilisha vizuri na mmeweka rekodi katika dunia kwamba Tanzania tupo, na tukienda kwenye mashindano ya kimataifa hatuendi kama wasindikizaji, hatuendi kushiriki tu, tunaenda kushindana, na tulionekana timu ya kushindana kweli kweli. Mwalimu, umefanya kazi nzuri sana mwalimu. Jamani, naomba wote tuwapigie makofi yake. Haya ndiyo majembe yetu, hawa ndio walimu, wamefanya kazi ya ajabu. Dunia imejua Tanzania iko kwenye ramani. Naomba mkae. Benchi letu la ufundi mko. Naomba msimame. Jamani, wapigieni makofi wote. Mmefanya kazi kubwa ya kujivunia. Naomba na nyie sasa, mkionyesha mnasikitika, wale watoto wataendelea kusikitika zaidi. Tumeelewana jamani?
Mmetuwakilisha vizuri na tunasema asanteni Serengeti Boys. Naomba mkae. Tena mkurugenzi, ukipata nafasi, kwa sababu mmeongea bungeni kupita kiasi, naomba tukipata nafasi ya watoto waje kutembelea angalau Dodoma siku moja, alafu hebu tuwe na mechi moja na wabunge, tupigeni angalau 20-1, hiyo wengine wajue mna uzoefu wa kimataifa. Yes, hebu fanyeni mpango, kaimu katibu, wafike pale. Unajua Ngeleja naye na timu yake pale, tunajivuna eti kuwapiga piga Zanzibar, baraza wakilisha 5-0, sijui wapi Kenya 3-0. Sasa hawajaribu Serengeti Boys, patajaa pale. Vijana wetu mnaweza kukubali kucheza na wazee wenu pale. Hebu tufundishe kidogo ile gonga ile ya kisasa. Maana sisi bado tunapiga kusema tangulia mbele kokote atakayoangukia, lakini sio mchezo wa Serengeti Boys. Kwa hiyo naomba muwe na furaha kwamba mmefanya kazi kubwa, na sisi Watanzania wote, naongea kwa niaba ya Watanzania wote pamoja na viongozi wote wa nchi, wanasema vijana wetu karibu. Sasa hivi nilikuwa nampokea makamu wa rais wa Zanzibar Balozi Seif, amesema waambie wajukuu zangu karibuni nyumbani, mmetufanya tutembee kifua mbele sasa duniani. Tulifutika kwenye amani ya mpira, mmeturejesha nyie Serengeti Boys. Serengeti Boys oye! Kwa hiyo karibuni nyumbani, jiwekeni tayari kwa mazoezi. Nafikiri watapumzika muda mfupi kidogo, baada ya hapo tunaanza mazoezi tena, lakini msifikiri kwamba na sisi tumekaa tu, tuko tunaangalia sasa njia mbalimbali za kuweza kuisaidia timu yetu hasa kifedha. Mimi naendelea na kampeni yangu na bakuli langu lile nitaendelea, kwa sababu hii pesa tunayochangisha ni kwa ajili ya maendeleo ya soka na michezo mingine Tanzania mpaka pale tutakapokuwa na msimamo kifedha ambao unaeleweka. Asanteni sana, karibuni nyumbani. Asante.